Wawafanyia qadhf ahli sunnati wal jamaa, na kwamba kila ambaye si mshia basi ni mtoto wa kahaba. Waliyadhu billah. Munisamehe kwa kutamka lafdhi hii, lakin hakadha hum yaqulun. Rawa al-Majlisi fi Bihar al-Anwar an Abi Ja'far annahu qala: ya Aba Hamza, wallahi inna an-nasa kullahum awladu al-baghaya ma ada shi'atana. Apokea al-Majlisi kwenye Biharu adh-Dhulumat, yani Biharu al-Anwar, bal huwa Biharu adh-Dhulumat, asema yani Abu Abdullah, asema imamu wao, ya Aba Hamza, wallahi yuapa, inna an-nasa kullahum, watu wote, auladu baghaya, ni watoto wa makahaba, ma ada shi'atana, isipokuwa mashia peke yake. Warawa al-Ayyashi fi tafsiri, al-Ayyashi ataja kwenye tafsiri yake, huna jismu mwingine waqih, umuovu mwingine ataja kwenye tafsiri yake, an Abi Abdullah annahu qala, au Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq annahu qala: ma min mawludin yulad illa wa iblisun min al-abalisati bihadratihi, fa in kana min shi'atina hajabahu an dhalika ash-shaytan, wa in lam yakun min shi'atina athbata ash-shaytanu fi duburihi fakana ma'buna, wa in kanat imra'atan athbata fi farjiha fakanat fajira. A'udhu billah. Ataja al-Ayyashi kwenye tafsiri yake asema, ma min mauludin yulad, isma', ma min mauludin yulad, hakuna yoyote anayezaliwa katika watoto, illa wa iblisun min al-abalisati bihadratihi, isipokuwa kuna ibilisi pale mtoto akizaliwa wahudhuria kuzaliwa kule. Fa in kana min shi'atina, akiwa mtoto yule wa kishia, hajabahu an dhalika ash-shaytan, basi Allah mkinga na shaytani yule. Wa in kana min ghairi shi'atina, na ikiwa si katika mashia wetu, athbata ash-shaytanu usbu'ahu fi duburihi fakana ma'buna, shaytan huweka kidole kwenye tupu ya nyuma ya ule mtoto wa kiume, kisha ule mtoto akawa baadaye ni ma'bun. La ilaha illa Allah, maneno machafu. Ma'bun yani mwanamke ama mwanamume ambaye wafanyiwa fahisha, wal'iyadhu billah. Wa in kanat imra'a, na ikiwa mtoto ule aliyezaliwa ni wa kike, athbata ash-shaytanu fi farjiha fakanat fajira, shaytani huweka kidole kwenye tupu yake mbele yule mwanamke, kisha mwanamke yule akawa maisha yake yote ni kahaba. Haulai alfajara alkafara, hadhihi i'tiqaduhum, hadha huwa i'tiqaduhum fi ahli sunnati wal jamaa. Hivi ndivyo wanavyoitakidi kwa ahli sunnati wal jamaa. Wewe unayekuwa mshia, wewe pia ni katika hao waliowekewa vidole. Hawewe kuwa mshia, baada ya hayo waingia dini ambayo huifahamu, dini ya watu kufar waliokuja kwa sababu ya kutaka kuangusha huu Uislamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu mutimmu nuri walau kariha alkafirun,